Niwapongeze tena kwa kuendelea kuja kwenye maombi. Kama ambavyo nimesema, Biblia inasema wajapo wawili watatu, Bwana yu katikati yao.
Yeah.
Na changamoto ambayo iko kwa Waafrika wengi wanapenda kwenda mahali penye watu wengi, lakini wakisikia uchache hawawezi kwenda, si ndio?
Mm.
Mimi nimeshawahi kusali nikiwa Europe kwenye kanisa nikiwa mtu huyu, wengine wa
Moja. Wawili.
Wawili.
kuna wakati tulijikuta na mwenzangu tulikuwa wawili tu, yaani tumeenda kanisani tukafika tukaambiwa ibada hamna, watu wameenda likizo. Tukakaa kidogo, akaja mwingine naye ni foreigner, kwa hiyo tukawa kama watatu, tukafanya ibada ya Sabato asubuhi ile kwa masaa machache, alafu tukaenda, na hatukuwahi kukosa kwenda kanisani. Kwa hiyo kwa mazingira yenu ya kipindi cha rotation na field, usiache kuja kwenye ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mkiwa wawili, hata mkiwa watatu, njooni tu mfanye ibada, maana hata mimi nimezoea hayo mazingira, nisha experience huo uzoefu. Na kwa sababu Mungu anaangalia moyoni, hauna sababu ya kutokumwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hichi ndicho kipimo. Wakati nasoma chuo nilisoma chuo kilikuwa na sheria kwamba ni lazima uende kwenye ibada, ni lazima uende kwenye nini?
Ibada.
Yaani walikuwa wanatoa kadi, kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanaenda kama ambapo nyinyi hapa siasa, kile kipindi cha huduma zetu za kawaida, asubuhi wanaenda na jioni, walikuwa ni hivyo hivyo, wao walikuwa ni jioni tu, lakini kulikuwa na kadi maalum. Sasa ikifika kipindi cha mitihani, unajua wanaoenda ni wangapi? Ni wachache. Na ikiwa kipindi cha likizo, wanaoenda tu ni wachache, ila Jumamosi ndio unakuta wale wa Sabato wale active. Kwa hiyo nyinyi mnaonyesha kwamba nyinyi hamfuati sheria, hamji hauendi kanisani kwa sababu ya sheria, mnaenda kanisani kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi pasta wenu nilikuwepo tangu asubuhi hapa nikiwaombea leo. Tunamshukuru Mungu kwamba rotation na field wako baadhi wananipigia simu, zimeendelea vizuri. Haleluya.
Amen.
Wako ambao wananipigia simu zinaendelea vizuri, wanasema niwaombee, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo tutamshukuru Mungu baadaye, alafu tena tutaomba wale watakaoanza kurudi basi waweze kurudi salama.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana wengine wako mbali, Mwanza, sijui Mtwara huko, sijui Tanga, sijui wapi, Dodoma, sijui wapi. Kwa hiyo tutawaombea. Sasa somo la jioni ya leo linasema moyo wa kusamehe. Haleluya.
Amen.
Moyo wa kufanya nini?
Kusamehe.
Moyo wa kusamehe. Na natoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 7 na wa 8. Labda tusome. Nasema anasema kwanza tuanze mstari wa 6. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema kweli kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu na elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia, kamwe mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo tuchukue tu somo kwamba Mungu, mimi nimesema moyo wenye kusamehe, si ndio?
Mungu wetu unajua ni ana moyo wa kusamehe. Kwanza ni mwenye huruma, moja ya tabia zake, ni mwenye upendo, mwenye uvumilivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ana upendo, Mungu anatuvumilia, si mwingi wa hasira. Hapa imezungumza. Na kwa kweli hebu fikiria kama Mungu angekuwa hana moyo wa kusamehe, hana moyo wa huruma wa kusamehe. Maana unajua huruma ni upendo, si ndio? Ukiwa na huruma una upendo ndani yako. Hebu fikiria dhambi ngapi tangu asubuhi, sawa? Maana unajua dhambi inapimwa ya moyoni, ndio inahukumiwa, sawa?
Amen.
Ile unayoenda kutenda ni maamuzi ya wapi? Ya moyoni. Sasa fikiria tangu asubuhi ulipoamka mpaka jioni unaenda kulala, umetenda dhambi ngapi za moyoni? Si ni nyingi sana, Nyingi sana.
Nyingi.
Kwa hiyo utagundua sasa ni Mungu anatuhurumia. Kama angeamua kutuangamiza, angetuangamiza. Yaani angetuangamiza. Kuna dhambi tumeziona ukipita barabarani imesababishia vishawishi, si ni sawa? Umefungua simu yako kijana, mara umetazama picha za ajabu si ni sawa? Watu wako wanafanya hivyo, yani kuna hiyo hali. Labda umepita mahali umeshawishiwa kuiba, umeshawishiwa kudanganya. Unaweza ukawa huko kule rotation ama field ukaandika ripoti isiyo sahihi. Nilisikia wengine anaenda anasign tu alafu anaondoka. Si hapo umedanganya, haujafanya kile ambacho umefanya nini? Sio ni kama ni dhambi jamani. Sasa fikiria kama Mungu anaweza kukusamehe hivyo. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu, ni of course ni mwalimu wangu, nilimtembelea. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza mambo mengi. Kwa hiyo tukaongea habari fulani hivi ya rafiki yetu mmoja, sitomtaja jina, sawa? Akasema, tukawa tunaongea ongea tu. Kwa mfano, sema kama kweli huyo rafiki yetu ametuhumiwa, ametenda dhambi kama ni ya kuzini ama kufanya uasherati, kama Mungu anatusamehe sawa sawa, na mtu amekiri kama ni kweli, maana hizo ni kama tuhuma. Kwa naongea tu story story, Bwana asifiwe. Kwa nini asisamehewe? Unaelewa vizuri? Kama Mungu wetu anaweza kutusamehe sisi, kwa nini sisi tusiweze kuwasamehe wanadamu wenzetu wanaofanya nini?
No.
Wanaotukosea. Fikiria Mungu Waisraeli walipomkosea. Si unajua wakati Musa akiwa kule juu, eh? Sawa, wakaomba Haruni awatengenezeni ndama, si ndio?
Ndama.
Ile miungu. Mungu alijawa na hasira, akataka kufanya nini?
Kuwaua.
Kuangamiza, lakini kwa sababu ya Moses akawa mpatanishi. Mungu akawasamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu ya huruma, ni kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya huruma akasema, sasa nikiwaangamiza hawa wote hawa itakuwaje? Wacha tu niwasamehe. Haleluya!
Amen.
Kama nimewatoa kule mpaka nimewaleta hapa, sasa ni bora niwasamehe tu. Sasa kuna wimbo mmoja wimbo huu uliimbwa na kwaya moja inaitwa Kimanga. Sasa kama mshawahi kuisikia huu wimbo, unasema hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatolisikia, hatolisamehe, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana, yani hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatolisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hatofanya nini?
Amen.
Hatosamehe. Huu wimbo niliusikiliza miaka kama 15, 20, kama 15 hivi ama 2004, sijui 2005, kwa 2004, 2005, Zaidi ya miaka 20 nayo, si ndio?
20.
Wimbo unasikilizwa hata na Waislamu kwamba Mungu anasikia maombi ya wadhambi. Haleluya!
Amen.
Mungu anasamehe wadhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na in fact sisi wote ni wadhambi. Kwa hiyo amini kwamba ikiwa unakuja kwa Mungu kwa moyo wa dhati wa kutaka kusamehewa, Mungu anakusamehe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifungua moyo wako ukaomba kwa dhati kwamba Mungu akusamehe, Mungu anakusamehe. Kwa sababu Mungu kwanza alishatusamehe hata kabla asitenda dhambi. Yaani wewe hapo hata kabla Yesu ajeje hapa duniani kusulubiwa pale msalabani, alishakusamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alishakusamehe. Kwa hiyo kama Yesu alishakusamehe, ndio maana anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nitawapumzisha.
Nitawapumzisha.
Kwa hiyo maana yake Mungu alishatusamehe kupitia Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Na in fact hata kabla ya kusulubiwa msamaha ulishatoka, maana alishatukomboa sisi hata kabla ya kuwekwa misingi ya nini, ya dunia hii. Kwa yote aliyotokea hapa duniani Mungu alishayaona. Kwa hiyo akatutengenezea mpango wa kutukomboa, akatupa msamaha bure. Glory to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Alishatusamehe, alishatoa msamaha. Kwa hiyo wewe ni kufungua moyo wako kwenda kwa Mungu, utubu. Anasema tubuni mpate ondoleo la nini? La dhambi, kwa sababu dhambi zenu ndio zinafanya hata nisiweze kufanya kusikia.
La dhambi.
Lakini ukienda kwa Mungu kwa moyo wa dhati, yaani hakuna ombi ambalo Mungu analisikia kwa haraka sana kama ombi la toba. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unapotubu, unapoungama dhambi zako, Mungu anatoa msamaha, na in fact alishautoa msamaha kwa ajili yako wewe na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kazi yako na jukumu lako ni kwenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu ana moyo wa kusamehe. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima kwanza tuende kwa Mungu, tukubali makosa. Unajua wakati fulani pia kuyakubali makosa huwa ni ngumu, si ndio? Lazima uyakubali. Kama Daudi katika Zaburi ya 51 alikubali kwamba alianguka katika uzinifu toka nje ya ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tunapaswa kukubali kwamba tumekosea, na hili ni jambo ni gumu sana, hata kwangu hata kwako ni gumu sana kukubali. Kubali kuwa umekosea, na ukishakubali umekosea ni rahisi kusamehewa. Mimi nime drive kidogo gari na pikipiki, kuna wakati nakosea, sawa sawa. Trafiki akinikamata hivi na amenikamata mara nyingi sana, hata hapa Dar es Salaam amenikamata. Siku moja natokea na Morogoro na kuja hivi, sikuona kosa langu, lakini akasema nimefanya makosa. Nikamwambia naomba unisamehe, alafu nikamwambia mimi mchungaji na wai. Kwa hiyo baadaye akanisamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Just ni huruma tu, ni moyo wa kusamehe tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imetokea kama mara mbili na wamenisamehe kabisa, na hawajaniandikia makosa mpaka leo. Hiyo ni moyo tu wa huruma, moyo wa upendo. Bwana asifiwe.
Mm.
Ndio hiyo kupata neema. Neno la Mungu linasema pale ukiendelea zaidi, hata jana tujifunza na juzi, unapata neema ya kufanya ya kusamehewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Israeli walipata neema ya kusamehewa. Mungu alikuwa na moyo wa kusamehe. Hata leo wewe kama kuna dhambi yoyote inakusumbua, itubu, ikubali, mkabidhi Mungu. Ukishamwambia Mungu, Ukishaambia tu Mungu, Mungu anakusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku hiyo hiyo tu, kwa mfano ukianza kuomba unamshukuru Mungu, niliwaambia last week, mshukuru Mungu alafu omba msamaha. Na mimi nafanyaga hivi kila siku, kila siku, muda wote napiga magoti naanza namshukuru Mungu, naomba Mungu anisamehe kama kuna dhambi nilimkosea ambayo naifahamu na siyoifahamu. Mungu, baada ya pale ndio naenda kwenye mahitaji yangu. Kwanza naombea taifa, naombea nini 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 na vitu vingine. Kwa hiyo anza na shukrani, muombe msamaha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujui tangu asubuhi mpaka sasa. Kusamehe kunaleta afya. Mungu anapotusamehe tunafunguliwa, tunaondoshewa upofu na mateso, tunakuwa huru. Haleluya. Kama tulikuwa na wasiwasi, tulikuwa na hofu, hofu ni mbaya sana. Kuna mtu mmoja alikuwa na mkansa last week mahali fulani, nikamgundua kwamba alipoeleza mambo yake nikagundua ana hofu, ana mashaka sana. Nikamsomea Wafilipi 4 mstari wa 6. Nikamwambia mimi ninavyokuona wewe na shetani anatumia sana hofu, mashaka anaweka hivyo. Hata unaomba kabisa Mungu akusamehe, lakini anapandikiza kale ka hofu na mashaka. Ujihisi kama Mungu hajafanya nini? Hajakusamehe. Nikamwambia Mungu amekusamehe dhambi zako, nenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata we leo ukishamwomba Mungu tu, ondoa zile hofu, ondoa zile mashaka, ondoa nini, maana Mungu sasa wakati huo anakufungua, anakufungua akili, ufahamu wako unakuwa vizuri, anakufungua mwili, anakufungua maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa hauombi, unaomba. Kama ulikuwa usomi neno la Mungu, unalisoma neno la Mungu. Kama ulikuwa usalimii watu, uongee na waliokukosea, unaanza kuongea nao. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu kama Mungu anatusamehe, na anapotusamehe anatufungua, anatupa afya nzuri ya mwili, kihisia, kiakili, kiroho na kijamii. Manake na sisi tunapaswa kuwasamehe wenzetu. Bwana asifiwe. Umewasamehe wangapi? Wanatakiwa wasamehe na wenzako. Hata kama wewe ni rais, samehe waliokukosea. Bwana asifiwe sana. Na nimeona kwenye mataifa mengi hata kwetu hapa huwa rais anatoa msamaha. Mingine inaweza ikawa sio dini, lakini samehe watu wanapokukosea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu anasamehe, samehe. Na samehe, usamehewe. 7 mara ngapi? Mara 70. Wewe unataka Mungu akusamehe, lakini wanadamu wenzako huwasamehe wanapokukosea. Wasamehe, maana kusamehe kunajenga mahusiano mazuri. Maana kama anakufungua kihisia, kimwili, kiakili, kiroho, si ndio? Na kijamii. Hii kijamii maana yake kama kuna mtu amekukosea, rafiki yako amekukosea, kama wewe ni kiongozi, kuna aliye chini yako amekukosea, wewe wa kawaida yule kiongozi amekukosea, sameheaneni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mwanafunzi mwenzako amekukosea, msamehe. Kama ni mwalimu, msamehe. Sameheaneni. Samehe usamehewe. Bwana asifiwe sana. Maana usipofanya hivyo utaishi katika chuki. Utaishi katika chuki. Nataka nikwambie sasa, kati ya somo ambalo wengi tunalihubiri lakini tuliishi hatuliishi ni hili hapa. Hili somo la kusamehe. Moyo wa kusamehe.
Kusamehe.
Yaani wengi tunahubiri kweli samehe, samehe, lakini ikija kwenye vitendo, unajua hii ndio inaingiza mahusiano yetu na Mungu na wanadamu wenzetu. Mungu si anatusamehe, si ndio? Kwani sisi hatuwasamehe wanadamu wenzetu? Tunahubiri msamaha, tusameheane, lakini tunashindwa kuingia kwenye vitendo. Tunaishi na vitu vimekaa hapo, una hatia, una hofu, una mashaka, umejaa chuki. Mtu ameshakuomba msamaha, unaanza kuhesabu makosa, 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 makosa. Unapofanya hivyo ndio unaendelea kurundika, si niseme si ni hatia, si nini, yaani unajaa, unaweka chuki, unaweka nini? Chuki. Alafu ile sasa, ngoja nikwambie, kisaikolojia, mimi kama mshauri, inakuua wewe pole pole pole, inaua mfumo wako wa mwili.
Tena wewe ndio unaumia, wewe ambaye hautoi msamaha unaumia zaidi kuliko hata yule ambaye amekukosea. Maana huna amani, huna furaha, wewe unaweka tu makosa. Hata mtu akikukosea leo bado unasema ah, ngoja ngoja nimpime tena wakati mwingine. Akikosea unaweka, unaweka. Ah, Mungu hayuko hivyo. Lazima tuige tabia ya Mungu ya upendo, tabia ya Mungu ya huruma. Lakini pia wakati fulani Obama alisema kulikuwa na shida kule Marekani wanapigana, akasema ni muhimu wakati fulani tuwe na tabia ya kuvumilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima kuwe na tabia ya kuvumiliana. Wanaosamehe wanavumilia, wanaosamehe wana upendo, wanaosamehe wana utu wema, wanaosamehe yani wamejaa amani, wamejaa furaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jioni ya leo nataka niwaambie, kuna mmoja nimalizie kisa. Kuna mtu mmoja nilimuuliza, alikuwa kwenye mahubiri ya siku 10 za maombi, nikamuuliza, nilimpa kisa kimoja cha baba mkwe ambaye alimsamehe hivi mimi nikiwa na mtoto si ndio? Alafu akaolewa, si ndio? Yule namuhitaji ni mkwe wangu ama yule alioa mtoto wangu wa kike namuhitaji
Mkwe wako.
Mkwe wako.
Ehe. Sasa alimuua mtoto wangu. Sasa yani ameua mtoto wangu, natolea mfano huo, sawa? Sasa we kama baba huyo amefungwa, amehukumiwa kifungo cha maisha cha kufa au kifo, auliwe. Je, wewe utaweza kumsamehe asiuliwe? Unaweza? Unaweza?
Amen.
Inahitaji roho ya Mungu. Inahitaji roho ya Mungu. Ni kisa cha kweli kilitokea kule Marekani. Lakini huyu mtu alimsamehe. Alimsamehe, akaachiliwa, alimsamehe. Sasa nikamuuliza mshiriki mmoja, wewe unaweza kufanya hivyo? Akasema hapana, mimi kwa kweli kutoka moyoni siwezi. Inahitaji roho ya Mungu. Ndio maana nimewambia hili somo huwa ni gumu. Wahubiri wengi, hata mimi tunahubiri, lakini ikija kwenye vitendo, yani ule uhalisia huwa ni ngumu. Kwa hiyo tunahitaji jioni ya leo tumuombe Mungu katika maombi yetu atusaidie tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili hata marafiki zetu wakitukosea ama tukiwakosea tuwe na moyo wa kusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Inahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Sasa tutapoenda kuomba, tutaomba kwa ajili ya tutamshukuru Mungu, tutaombea marafiki zetu ambao wataanza kurudi, tutaombea kila namna. Bwana asifiwe. Tutaombea na makambi. Wacha tuombe sasa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa ulinzi, asante kwa baraka zako, na asante kwa ajili ya yote, asante kwa ajili ya somo hili kwamba wewe Mungu ni Mungu mwenye moyo wa kusamehe, na wewe unatusamehe, una huruma, sio mwingi wa hasira. Wakati tukiwa na hasira tunashindwa kusamehe, tunakuwa na majaziba, lakini Mungu umetufundisha kwamba unatusamehe na ulishatusamehe, na unatufundisha nasi tuweze kusameheana. Tusaidie kuwa na moyo wa kusameheana. Nina jioni ya leo tunaomba maalum kwa ajili ya taifa letu hili, pia ulisaidie kuwa na moyo wa kusameheana, na pia usaidie na viongozi wetu, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, tuweze kuwa na uchaguzi wa amani na jina lako litukuzwe. Lakini tunaombea pia chaguzi mbalimbali za kanisa zinazoendelea, na pia tunaombea mkutano ule unapoendelea mpaka Jumamosi, basi mambo yote yaweze kwenda kuwa vizuri. Tunaombea makambi ambayo yanaendelea, hata hapa mtaani kutakuwa na makambi ya mtaa wa Tegeta, ukaendelee kufanya maandalizi mazuri, utusaidie na jina lako litukuzwe. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya viongozi wetu mbalimbali wa kanisa hapa Tanzania, Bwana uendelee kuwa pamoja nao, hata na field yetu walinde na kuwatunza, na ubariki na kazi yao. Tunaombea chuo hiki pia, bariki mwenye chuo, bariki mkuu wa chuo, bariki na wanafunzi wote ambao wengi hawapo, wako field na rotation. Tunaombea Bwana, kwa tunakushukuru kwa sababu zimeendelea kuwa vizuri, na tunaomba watakapoanza kurudi sasa, basi uweze kuwarudisha salama, na Bwana utukufu wako ukaendelee kuonekana na jina lako litukuzwe.
Bwana, jioni ya leo tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa ndani ya mioyo yetu, ili ya kwamba tuwe na roho ya kuweza kusameheana, kuvumiliana, kusaidiana, tujae upendo, tujae na huruma. Tusaidie Bwana, na mapenzi yako yatimizwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana atubariki sana.
Amen.